Wakati unahangaika kutafuta maisha, wakati unahangaika kutimiza ndoto zako, kuna mambo inatakiwa nayo makini, kuna mambo inatakiwa ujiepushe nayo ili ndoto zako ziweze kutimia, ili mipango yako uliyojiwekea iweze kutimia. Kitu cha kwanza ambacho unapaswa kujiepusha nacho, kama unatafuta mafanikio au kama unaanza kutafuta mafanikio au hata kama umeshafanikiwa, jiepushe kuwa na mpenzi zaidi ya mmoja. Kuna madhara mengi utapata endapo utakuwa na mpenzi zaidi ya mmoja. Hasara mojawapo ambayo unaweza kuipata, kila mwanamke au kila mpenzi uliye naye kuna maslahi atakuwa anatafuta kwako, au kuna vitu ataweza kuviathiri kwako. Huenda ni muda, huenda ni mahusiano yako na watu wengine. So hakikisha unakuwa na mpenzi mmoja tu, huyo ndio tulie naye, uishi naye ili uweze kukamilisha mipango yako kwa usahihi. Kumbuka, ukiona tabia kubadilibadili wapenzi, kuna baadhi ya wapenzi wanakuwa na mikosi au wanakuwa na nuksi. So unapokuwa na mpenzi zaidi ya mmoja, unaweza kutembea leo na Ashura, unaweza kutembea na John leo, kesho kutembea na fulani. Kumbe kati yao kuna mtu mwenye minuksi, mwenye mikosi, au akakubadilisha mtazamo, akakutoa kwenye ule positive ukaja kwenye negative. Huenda akakuumiza, huenda akakuachia mawazo mbalimbali. So hakikisha unakuwa na mpenzi mmoja ili uweze kufanikisha mipango yako na malengo uliyojiwekea. Si kwamba kuwa na wapenzi wengi ndio sifa. Si kwamba ukiwa na mpenzi mmoja utakufa au hutafanikiwa, no. Kuwa na mpenzi mmoja, kuwa mwaminifu. Lakini pia hakikisha huyo mpenzi ambaye umemchagua awe na maono, awe na malengo. Usichague mwanamke asiye na malengo. Usichague mwanaume asiye na malengo. Chagua mtu mwenye malengo na maisha, yaani yule ambaye ana mtazamo, anatazama maisha mbele. Usichague yule ambaye yeye kazi, yaani anaweza kubadili mavazi, anapenda starehe starehe tu. Ukichagua mtu wa namna hiyo itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Chagua mtu ambaye anathamini pesa, anathamini matumizi mazuri ya pesa, yaani anaijua pesa. Ukichagua mtu ambaye ana matumizi mabaya, hana nidhamu na pesa, itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa, kwa sababu wewe utakuwa unapambana, unaweka mipango yako hivi, yeye anakuingizia mipango hii. Wewe umepanga ufanye hiki, yeye atataka mavazi, atataka kwenda kwenye sehemu za starehe. Mpenzi ambaye hana nidhamu na fedha, haheshimu malengo yake, atakuja kuathiri mipango yako. Wewe utakuwa unapanga hivi, yeye anapanga hivi. Ukiseti hiki, yeye anaseti hiki. Atakuwa anapenda starehe wakati wewe unapambana kutimiza malengo yako. So hakikisha unachagua yule ambaye ana future, ana mtazamo mzuri kuhusu mafanikio. Tafuta mpambanaji, tafuta ambaye anapambana. Usitafute mtu atakayekuletea mzigo kwako. Usitafute mpenzi atakayekuwa mzigo kwako, atakayekuwa tegemezi kwako. Tafuta ambaye na yeye angalau atafanya kibiashara ili nyinyi wote muwe mnaingiza kipato. Ukizingatia hayo kwa ukamilifu, ni imani yangu na ni matumaini yangu mipango yote uliyojiwekea itaenda kutimia, utaenda kufikia mafanikio makubwa sana, hutabaki kama vile ulivyokuwa. Kama una tabia ya kubadilisha badilisha wapenzi, hebu acha, tulia na mmoja mwaminifu basi.